Sheria ametoa tuule tumuue, wakati yote ni kunguru anasumbua watu. Lakini zaidi ya hii utakiwa kukata roho ya nyama yote ambaye una shida naye ya kula au hakufanyii madhara, au mjusi hii. Mjusi hii takiwa uwe, imekuja hadithi. Tumesema katika hadithi mtu yote anaona mjusi kama anapiga mara kwanza ameua, anapata thawabu 100. Kukosea mara kwanza ikakuwa ya pili inapungua thawabu. Sasa watu wanasema mbona dini yenu anachukia nani mjusi? Hatuchukii mjusi, lakini Mtume kila anakuambia kitu uwa ina madhara kwetu. Si wazungu katika YouTube wamegundua wagonjwa wengi watu wanapata katika nyumba sababu ni mjusi, ni mnyama ambaye ana roho mbaya. Katika YouTube angalia, utaona anaenda kutafuta ile mswaki hii ambaye haina dawa, anaweka mate makusudi. Anaona maziwa yameacha wazi, anaweka mate yake. Ni roho mbaya, watu wanauma, kumbe ni sababu yeye. Wazungu wamethibitisha, lakini Mtume Muhammad sallallahu amesema kabla ya 1400 miaka. Sasa nyama ambaye sheria huna hakufanyi madhara, hamna haja kukata roho yake bila wewe huna shida naye. Naam.